Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwa sababu chaneli yetu hii inaangaliwa na Waislamu na inaangaliwa na wale ambao wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo sote kwa pamoja tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tumekuja tena kwenu na jina moja la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo kwalo tutakwenda kuelezea taratibu na namna gani tutakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mbalimbali ya khairati na hususan katika swala zima la upataji wa riziki. Na hili ndio shida kubwa ambalo tuliokuwa nalo hivi sasa, kwamba kila mmoja kilio chake, kila mmoja jambo lake ni swala zima la upataji wa riziki. Zimekuwa ngumu kwa namna moja ama nyingine. Lakini muda mwingine riziki inaweza ikawa ngumu kutokana na sisi wenyewe kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni moja ya sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhafifisha riziki zetu. Pamoja Mwenyezi Mungu ameweka mlango wa tauba, ameweka mlango wa watu kuleta istighfari. Kuleta istighfari, basi Mwenyezi Mungu anaondosha pazia lake la balaa, anaondosha pazia lake la ugumu, na Allah anawarejesha katika swala zima la kupata riziki kama kawaida. Lakini hapo majina yake Mwenyezi Mungu 99 ambayo akatuambia tumuombe kwayo majina hayo, na haya ni majina ya sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaposema Al-Fatahu bi maana ina sifa yake mwenye kufungua, unaposema Ar-Razaqu maana yake mwenye kuruzuku, na kadhalika na kadhalika. Sasa leo biidhnillahi ta'ala tunakwenda kuliangalia jina moja la Mwenyezi Mungu na tutaeleza taratibu zake, namna gani utakwenda kuomba kupitia jina hili ambalo ninakwenda kukutajia hapa muda si mrefu. Lakini kabla sijalitaja jina hilo, niwaombe wale ambao ndio mara kwanza wanapita katika chaneli yetu hii na bado hawaja subscribe, basi wa subscribe. Faida yake ni kwamba kila mada tukileta, wewe unakuwa mwanzo kupata mada kama hiyo, kulikoni mtu ambaye haja subscribe anachelewa sana kupata maudhui zetu na anachelewa sana kupata mada zetu. Leo tunakwenda kuliangalia jina moja la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linaloitwa Al-Ghaniyu. Al-Ghaniyu bi maana Mwenyezi Mungu ni mkwasi, tajiri wa matajiri. Yeye ndo bilionea wa mabilionea. Dunia nzima sisi watu wote tumuhitajia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo Ar-Razzaq, yeye ndo mtoaji wa riziki. Al-Ghaniyu, Mungu mkwasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri. Sisi shida zetu, haja zetu tumwelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana binadamu ukimuomba anakasirika. Utamuomba mara kwanza atakupa, mara ya pili, lakini baada ya hapo atakasirika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye usipomuomba yeye ndo anakasirika. Hii ndo sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo tutakwenda kulitumia jina la Mwenyezi Mungu linaitwa Al-Ghaniyu. Al-Ghaniyu. Nitakwenda kukwambia muda gani mzuri wa kwenda kuomba kwa jina hili biidhnillahi taala, jina ambalo kwenye Qur'an limejirudia katika baadhi ya aya, walghaniyul hamid, walghaniyul karim na kadhalika na kadhalika. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakwenda leo kuliangalia jina hili biidhnillahi taala na muda gani mzuri mja atakaa kumwambia Mwenyezi Mungu haja zake. Una shida zako za riziki, una shida zako za biashara mathalani, pengine wewe ni mchimbaji wa madini, pengine una biashara za mabasi, una biashara za magari, una biashara za dhahabu, una biashara za nini. Kwa hiyo unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye kama Al-Ghaniyu, kama ndio mkwasi tajiri. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biashara zangu zimefunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yangu yamekuwa magumu. Yeye ndo Al-Ghaniyu, yeye ndo mtoaji Mwenyezi Mungu. Yeye ndo mwenye uwezo wa kumpa mtu mali, ndo mwenye uwezo wa kumtajirisha mtu, ndo mwenye uwezo wa kumtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo Tunakwenda kuliangalia jina hili Al-Ghaniyu.
Muda gani mzuri wa kufanya kazi hii au kufanya dua hii? Dua hii ndugu yangu ifanye asubhi, baada kumaliza kuswali salati subhi, bimaana umeswali rakaa mbili kabla subhi, na baada hapo ukaswali salati yenyewe subhi ile asubuhi. Ukimaliza kuswali salati subhi, sema maneno haya. Baada ya kusema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta dha jalali wal ikram. Ukimaliza hapo, baada ya kusema zile ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukasema neno hili mara 10 na ukasema Allahumma ajirni minan nari mara 7. Basi baada hapo ndo nakuelekeza sasa ukaombe kwa jina hili. Ila kwa yule ambaye labda yeye haswali, basi ile asubuhi kabla kutoka jua, basi anaweza akafanya dua hii, lakini yule anayeswali inakuwa ni nzuri zaidi na akafanya na dua hii. Wallahi ladhim, ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa jina hili hakuna mtu akamuomba kwalo jina hili alafu mtu huyo akaferi, labda kama utamuomba kimaskhara au utamuomba hali yako kama unajaribu. Lakini kama utaomba hali yako umehudhurisha moyo wako, kama utaomba hali yako una yakini, wallahi lazim, hata kama utakosa utajiri mkubwa, lakini riski yako ya kula, bi maana riski haitakupiga chenga. Jina hili la Mwenyezi Mungu, jina hili ni Al-Ghaniyu. Utakwenda kulisoma baada salati subhi, kipindi kile pale kabla halijatoka jua. Na Mtume anasema baraka za umati wangu zinapatikana kwenye kuamka mapema. Ule muda wa subhi ule ndio muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anagawa riziki. Sasa wewe katika muda ule ndio nenda kamwombe Mwenyezi Mungu kwa jina hili Al-Ghaniyu. Lakini wewe wakati unahitaji jina hili utasema ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu. Utakwenda kulitaja kwa namna hiyo. Sasa je, jina hili unakwenda kuliomba mara ngapi? Hapo ndo nisikilize kwa makini, nisikilize vizuri, niende nikakupe hesabu yake biidhnillahi taala. Jina hili wewe utakwenda kulitaja mara 106, mara 106, mara 106. Yaani utasema hivi: ya Ghaniyu, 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 mpaka mara 106. Ikiwezekana basi uwe na tasbihi yako kabisa, uwe unahesabu kabisa kwenye tasbihi yako ile ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu. Ukifika mara 106 ndio kuna dua hapa utakwenda kuisoma, na dua hii utaisoma mara 7. Mara 7 utakwenda kuisoma dua hii. Isikilize kwa makini sana, na mimi hapa nitairudia mara mbili. Yaani kwa maana ukimaliza ile ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu mara 106 ndio utakwenda kusoma dua hii. Isikilize kwa makini. Inasema bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tahirin. Allahumma inni da'auka bismika alhusna. Allahumma inni da'auka bi asma'ika alhusna. Al-Ghaniyu, Al-Ghaniyu. Utarudia tena hapo Al-Ghani, Al-Ghani, Al-Ghani mara 7. Narudia baada ya kusema Al-Ghani, ya Ghani, ya Ghani mara 106, alafu utasema Allahumma inni as'aluka, Allahumma bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tahirin. Allahumma inni ad'uka bi asma'ika al-husna ya Ghani. Utarudia hapa ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani mara ngapi? Mara 7. Ukimaliza hapo utasema ya Jawad, ya Latif, ya Jawad, ya Latif, ya Basit, ya Mughni. Narudia tena ya Jawad, ya Latif, ya Basit, ya Ghani. Ya Jawad, ya Latif, ya Basit, ya Mughni, ya Allahu, ya man la ilaha illa huwa. Narudia tena. Ukimaliza ya Ghani, ya Ghani mara 106 utasema bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tahirin. Allahumma inni ad'uka bi asma'ika alhusna ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani mara 7. Ukimaliza hapo utasema ya Jawad, ya Latif, ya Basit, ya Mughni, Ya Allahu ya man la ilaha illa huwa. Ukimaliza hapo unakuja kuhitimisha na dua hii, utasema Allahumma inni as'aluka an tusalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa an tughni wa an tu'ti min khazain judika ma tughnini bihi anni la ahtaju bihi ila ghairika wa an tughnini ala ta'atika wa adai haqqika ilaika ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Narudia tena dua hiyo, utasema Allahumma inni as'aluka an tusalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa an tu'tihi min khazain jawadika ma tughnini bihi anni an ahtaju ma tughnini bihi anni la ahtaju bihi ila ghairika wa an tughnini ala ta'atika wa adai haqqika ilaika ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Dua hii ya mwisho utaisoma mara moja, ile kule utasoma mara saba. Mara saba ni hii hapa hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tahirin. Allahumma inni ad'uka bi asma'ika alhusna ya ghani ya ghani. Hapa mara saba. Baada hapo ndio nakwenda kuhitimisha na hii ambayo tumemalizia hapa, ambayo ni Allahumma inni as'aluka an tusalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa an tu'tihi minni khazain judika ma tughnin bihi anni la ahtaju bihi ila ghairika wa an tughnini ala ta'atika wa adai haqqika ilaika ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Na inshallah nitaandika hapo chini, yule ambaye ataka kuichukua basi aweze kuichukua biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.